Na ile inakuwa ni hazina nzuri hata ya kumkumbusha Mungu. Unajua wakati mwingine lazima uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, angalia, kulikuwa kuna watu wanakwenda kuhubiri mahali, angalia ndugu zangu wanavyolewa, angalia ndugu zangu walivyokaa kwenye mambo ya upagani, angalia wanavyoabudu ushirikina. Mungu kumbuka, nimetoa sadaka, wameokoka kule, yule fulani ameokolewa, fulani ameokoka, nilitoa sadaka. Mungu ukimkumbusha kupitia zile sadaka, familia inamrudia Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia sadaka ina nguvu na inaleta mafanikio wakati mwingine hata ambayo hukutegemea kuyapata. Lakini kuna aina ya tatu ya sadaka ambayo pia leo tunapoitoa tunajiungamanisha na mafanikio na baraka mbele za Mungu, nayo inaitwa sadaka ya malimbuko. Hiyo ni sadaka namba 3 ambayo leo huwa kanuni ya maandiko matakatifu iko pale pale, sadaka ya malimbuko. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 ule mstari wa 9, anasema hivi: muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize swali rahisi tu. Wangapi wao wanatoka malimbuko? 1, 2, 3. Aha. Wangapi wao hawatoagi kabisa? Wewe mwaminifu tu, wewe inua juu. Mbona naona watu wanafanya hivi? Hebu inua juu. Hivyo hivyo, safi sana. Inua juu kabisa. Sawa kabisa. Teremsha. Sasa aina ya tatu ya sadaka ambayo leo kibiblia unapaswa kuitoa ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko, kwanza neno malimbuko tafsiri yake ni nini? Malimbuko ni wa kwanza, cha kwanza, la kwanza. Neno malimbuko, wa kwanza, cha kwanza, la kwanza, vya kwanza, ndio tafsiri ya neno malimbuko. Lakini sadaka ya malimbuko Biblia ina tafsiri kwamba ina thamani gani mbele za Mungu. Sadaka ya malimbuko kwanza ni kuonyesha heshima mbele za Mungu kwa mambo aliyokufanikisha. Kwamba Mungu akikufanikisha, umelima, umevuna, Mungu amekufanikisha. Ulikuwa huna ajira, umepambana, umeomba, umemweleza Mungu, ukapata ajira. Ulikuwa unataka kuanza biashara, umekosa mtaji, Mungu akakupa mtaji. Sasa unatoa malimbuko kuonyesha kwamba Mungu, kwa jinsi ulivyonifanikisha, kwa jinsi ulivyoniwezesha, siwezi kutumia bila wewe kwanza. Sasa malimbuko yanategemeana. Kuna vitu ambavyo unaweza ukatoa kwa jinsi unavyojisikia wewe, yani ndani ya moyo wako, ambao tunasema ni hiari, kwamba ninatoa kiwango gani. Kutoa malimbuko ni muhimu, lakini kiwango unajipangia wewe na Roho Mtakatifu. Sasa kwa mtu aliyeajiriwa, malimbuko ni hapa. Unapopokea mshahara wa kwanza kabisa, mshahara wa kwanza, kwamba umefanya kazi mwezi wa kwanza, umefanikiwa vizuri, umelipwa shilingi 50,000 zako za Kenya, au shilingi 10,000 ya Kenya, au shilingi 20,000 ya Kenya. Ule mshahara wako kabla hujaingia sokoni, kabla hujaingia supermarket, kabla hujasema ninachukua nikalipe deni mahali fulani, unauchukua mshahara wako unaweka mezani kwamba Mungu, tazama, huu ni mshahara wangu wa kwanza kabisa ambao ndio nimeanza kazi. Sasa ni maamuzi yako wewe, sijakwambia ni lazima, ni maamuzi yako. Unaweza kuamua huu mshahara wangu wote niliopokea mwezi huu na utoa malimbuko mbele za Mungu, au huu mshahara niliopokea ninatoa sehemu Kwamba naweza nikatoa shilingi 1000, naweza nikatoa shilingi 2000 ya Kenya, naweza nikatoa shilingi 500 ya Kenya, naweza kutoa shilingi 3000 ya Kenya, ukaiweka kwenye bahasha, ukasema haya ni malimbuko yangu, haya ni mazao ya kwanza kabisa ya mimi kuingia kwenye ile ofisi. Huu ni mshahara wangu wa kwanza. Na yale malimbuko ukiyaleta, yanaenda wapi? Yanaenda wapi? Bwana asifiwe. Unapeleka wapi? Mbona mnaongea kwa hofu? Wewe ongea kwa sauti. Yanaenda wapi? Barabarani?
Madhabahuni.
Yanaenda wapi?
Kwenye madhabahu.
Mbele za Mungu tena. Kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale malimbuko unaleta moja kwa moja kwa makuhani. Ni kwa mtu aliyeajiriwa. Hayo ni malimbuko. Lakini sivyo tu. Kama wewe ni mkulima, umepata shamba mahali, ukalima mahindi, ukalima maharage, yale mahindi wakati yameota, kabla hujaenda kuchoma nyumbani, umeshaona shamba limependeza, haya mahindi yanafaa kwa kuchoma, unasema hatuwezi kuchoma, Mungu kwanza, tunaonyesha heshima mbele za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakata mahindi 5, mahindi 10, mahindi 7, mahindi 30, ni maamuzi yako. Alafu ukaweka kwenye mfuko, ukapeleka kanisani, ukasema jamani, haya ni malimbuko ya mazao yangu. Yaani ni kumwambia Mungu, kwa jinsi ninavyokuheshimu, kwa jinsi ninavyokuthamini, siwezi kutumia mimi kwanza bila wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukijifunza kuleta malimbuko mbele ya madhabahu ya Mungu, hata mwaka wa uchache wa mvua wewe utavuna. Nimefuatilia sana, nimeona hata watu waliokuwa hasa kanda ya kaskazini, fuatilia hata Kilimanjaro, fuatilia mpaka Same yote ile kule, wanaheshimu sana malimbuko. Yaani unakuta hata mtu amevuna kahawa, ile kahawa ya kwanza amemaliza, ataisaga vizuri, ataweka kwenye kibobo fulani, ataifunga vizuri, atasema ni malimbuko yangu, napeleka kanisani. Haya, mtu amevuna mahindi yake, atakata hata mahindi 10, mahindi 7, mahindi 8, atasema pelekeni haya malimbuko kanisani, msitoe hata moja njiani. Yaani anaonyesha kwamba Mungu, jinsi nilivyootesha mbegu, nikachimba ardhi, nikafukia, yalivyotaota sijui, yalivyokuwa kuwa sijui. Mimi nimeweka punje za mahindi 3, punje za mahindi 2. Leo natoa muhindi mkubwa una punje 60 mpaka 90. Mungu, kwa kukuheshimu siwezi kula mimi kwanza bila wewe. Bwana asifiwe. Ndio malimbuko. Na ndio maana anasema hivi, muheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote. Ukishajifunza kutoa malimbuko kwenye maisha yako, ni moja ya sadaka inayoonyesha jinsi gani unatamani kufanya kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni sadaka namba 3 ambayo ni muhimu mno kwako wewe. Hiyo ni sadaka namba 3. Sadaka namba 4, hii tutaendelea kesho. Tusimame. Simama hapo ulipo. Inua mkono wa kulia juu, wa kushoto weka kifuani. Hebu sema maneno haya. Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, ninasogea madhabahuni pako siku ya leo. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Wakati mwingine nimeshindwa kukutumikia kwa jinsi ipasavyo. Wakati mwingine nimeng'ang'ana nikifikiri vitu vyote ni vya kwangu mimi. Lakini siku hii ya leo ninaufungua moyo wangu niweze kukutumikia mahali popote na kwa vyovyote unavyonijalia.
Jina la Yesu. Wakati mwingine inawezekana nimebeza kutoa hela ya Injili, nimedharau kutoa sadaka ya Injili, lakini siku hii ya leo, kwa jina la Yesu, naomba unipe neema niweze kukutumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani na kila mpango mbaya uliouandaa katika maisha yangu ili nisimtumikie Mungu wangu, ninaukataa mpango wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba neema ya kuhubiri Injili kwa jinsi utakavyonijalia, iwe ni kwa fedha, iwe ni kwa kwenda mimi, niko tayari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema na Mungu. Inawezekana wakati mwingine hata wamekwenda kurekodi au wanakwenda kuhubiri mahali, ukasema hapana, mimi siwezi kutoa. Hebu muombe Mungu akupe neema, muombe Mungu akusamehe, maana kazi ya kuhubiri Injili, Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Inawezekana wakati mwingine pia umeona hata kazi ya kanisa ikijengwa, unasema mimi siwezi kwenda tena, wala siwezi kutoa tena, wacha nikae nyumbani. Humkwepi mwanadamu, unamkwepa Mungu. Hebu sema na Mungu akurehemu, maana Mungu hajakukimbia matatizo yako, hajakimbia njia zako, hajakimbia mapito yako. Ukiumwa anakaa pamoja na wewe, ukiwa na matatizo anakuwa pamoja na wewe kukufariji. Wewe inawezekana ulikimbia ukasema siwezi kutoa kwa sababu hii na hii. Hebu leo muombe Mungu akupe neema. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa kutupa neema ya pekee. Asante kwa sababu ya wanao. Wewe Mungu umekusudia kwa siku hizi nne kusema na watu wako wa hapa Kangemi, eneo hili la Kenya, ili kuwaponya nafsi zao, kuwapa neema ya kukutumikia wewe kwa njia ya matoleo. Ninakusihi Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakisikia habari ya kukutolea wewe, wanakuwa na moyo wa uchungu, na wewe Mungu hufanyi kazi na mtu mwenye moyo wa uchungu, unafanya kazi na mtu mwenye moyo wa amani na furaha. Ninaomba Mungu msamehe mwanao huyu, hata wakati mwingine amefikiri kazi ni ya wanadamu, amefikiri kazi ni ya wachungaji wake, amefikiri kazi ni ya wainjilisti wake, amefikiri kazi ni ya wazee wa kanisa, lakini kumbe kazi ni anatakiwa kuifanya. Ninaomba Mungu, weka nguvu mpya katika moyo wake, katika maisha yake, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakemea kila pando na kila roho ya choyo aliyoiweka adui katika moyo wake, ili asikutumikie wewe kwa furaha, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayookoa, ikaseme na moyo wake, ikaseme na moyo wake, ikaseme na maisha yake, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, utusikie kwa maombi haya tuliyoleta madhabahuni pako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Kama kuna mtu yoyote ni mgonjwa, hapo hapo ulipo, inua mkono wa kulia juu, wa kushoto weka kifuani. Nataka niombe kwa ajili yako. Unaumwa mahali popote, una udhaifu wote katika mwili wako, inua mkono wa kulia juu, wa kushoto weka kifuani. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninamleta mwanao huyu mbele madhabahu yako takatifu. Wewe Yesu Kristo uliponya, unaponya na unaendelea kuponya. Ugonjwa huo hata kama ameambiwa hautibiki, kwako Bwana Yesu yote yanawezekana. Ninaamuru kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hayo maumivu yaliyoko katika mwili, hayo maumivu yaliyoko katika mwili, iwe ni uvimbe, iwe ni ugonjwa wa kurithi, ugonjwa wa kutupiwa, ugonjwa wa kunenewa, ugonjwa wa kuambukizwa, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, uachie mwili wako, uachie mwili wako, uachie mwili wako, uachie mwili wako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hayo maumivu mahali popote katika mwili, yaachie mwili wako, yaachie mwili wako, pokea uponyaji. Maumivu ya tumbo, maumivu ya Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tusikie kwa maombi haya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Kristo Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi shika sadaka yako tuweze kupita mbele za Mungu. Sadaka yako ya leo uliyoiandaa, uliomwambia Mungu napeleka madhabahuni pako sadaka hii leo. Inua kwa mkono kwa kulia mbele za Mungu, mkono wa kushoto weka kifuani mwako, tukaseme na Mungu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wanao wanapita mbele ya madhabahu yako kukutolea sadaka aliyoiandaa Ijumaa ya leo. Baraka zako ziambatane pamoja naye, maneno aliyoyanena Mungu ukutane nayo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inayonena mema ikanene katika maisha yake, ikanene katika maisha yake, kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Tusikie maombi haya. Amen. Amen. Basi karibuni madhabahuni. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, mambo mbingu yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, wapo wengi wanakaa kuendelea, naomba e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifundishwe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Basi nataka tukaombe kwa ajili ya familia yako. Wewe unajua familia yenu inapita kwenye matatizo gani? Inapita kwenye majaribu gani? Hebu leo isogeze mbele za Mungu. Wakati mwingine kuna mtu amekuwa jaribu kwenye familia yenu, anakwamisha maendeleo ya familia. Hebu leo ingia mbele za Mungu, sema na Mungu kwa ajili ya mtu huyo. Simama hapo ulipo, inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Amini maombi tunayoyaomba Mungu anakwenda kutenda. Amen. Amen. Wewe unajua familia hali iliyo nayo, hebu isogeze mbele za Mungu siku wa leo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Wanao wanaleta familia zao mbele ya madhabahu yako usiku wa leo na jioni ya leo. Wewe ni Mungu uliye karibu kuliko vyote vilivyo karibu na binadamu. Ziko familia zimeingia kwenye majaribu, ziko familia wamefarakana, ziko familia hawana umoja, ziko familia hawana ushirikiano, ziko familia wanakutana vipindi vya misiba tu, ziko familia hawataki umoja. Leo hii Mungu wetu, tunasogea mbele ya madhabahu yako kuvunja hiyo roho inayosambaratisha familia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Shetani, achia familia za watu wa Mungu, achia familia za watu wa Mungu. Ziko familia zina magonjwa ya kurithi. Adui ameweka magonjwa ya kurithi, ametupa magonjwa ya kurithi katika hizo familia. Tunakataa hayo magonjwa ya kurithi, kansa ya kurithi, presha ya kurithi, sukari ya kurithi, magonjwa ya ukimwi ambayo yanasababisha familia nzima inakufa kwa ugonjwa huo mmoja tu wa ukimwi. Huo mnyororo tunaukata, huo mnyororo tunaukata kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaoshambuliwa na magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kifafa, damu ya Yesu ikateketeze, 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 ikateketeze kila mpango wa shetani katika hiyo familia. Yule anayetumika katika ulimwengu wa roho kuharibu familia, tunakataa hiyo roho, tunapinga hiyo roho kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Shetani, achia familia ya watu wa Mungu, achia familia yao, achia familia yao, achia familia yao, achia familia yao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Familia zilizotupiwa mapepo, mapepo wakawa kichaa, hiyo roho tunaichoma, tunaichoma, iachie, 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 iachie kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila agano lisilo la Mungu tunalichoma, tunaliangamiza. Liachie familia yenu, liachie familia yenu katika jina la Yesu. Waliofungwa vifungo mbalimbali katika uzao, katika eneo lolote la mwili, tunafungua hivyo vifungo, vifunguliwe, vifunguliwe, vifunguliwe. Waliofungwa na wachawi ili familia zisambaratike, tunachoma hizo roho, ziachie, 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 ziachie kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu uliye mtakatifu, ziko familia wamelaaniwa kwenye elimu, wamelaaniwa kwenye elimu ili wasisome. Hiyo roho tunaikemea, hiyo roho tunaiharibu, hiyo roho tunaiangamiza. Iachie, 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 iachie familia kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaosumbuliwa na tatizo la miguu, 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 miguu inayowaka moto, miguu inayowaka moto, miguu inayouma, pokea uponyaji katika jina la Yesu, uponyaji katika jina la Yesu, uponyaji katika jina la Yesu. Kila roho isiyo ya Mungu tunaiangamiza, iachie familia yenu, iachie maisha yenu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Waliofungiwa mafanikio yao kwa njia za kichawi, waliofungwa ili wasiendelee mbele, ninafungua hiyo milango, tunafungua hiyo milango, tunafungua milango iliyofungwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Adui, achia milango ya mtu huyo, achia njia zake, achia mapito yake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante maana unakwenda kuibadilisha familia hiyo, inarudi katika njia yako Kristo Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kutusikia maombi haya. Pokea sifa na heshima sasa na hata milele. Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kesho ni Saturday. Amen. Naamini watu wa Nairobi kesho mtawahi. Hebu muwahi ili tusogee. Bado safari yetu ni ndefu. Amen. Hebu kesho uwahi. Mwambie mwenzako kesho uwahi. Mnyoshe kidole mwambie hasa wewe. Amen. Karibu mwinjilisti uweze kuwaombea watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niwashukuru pia leo ni kwa ajili ya kufika kwenye semina. Mungu anaendelea kuzungumza na sisi. Tusichukulie jambo hili la kawaida, jambo ambalo Mungu anazungumza na anabadilisha maisha yetu. Tupokee hatua kuendea hatua nyingine, utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunapoachana, tunaporudi nyumbani, tuombe ili nguvu za Mungu zikatawale katika kila maeneo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme una wewe milele yote. Ee Mungu, ninakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetufanikisha katika mafundisho haya. Na sasa Mungu umefikia wakati mwingine mwema wa kuachana na kurudi nyumbani. Ee Mungu, ninakusihi ukapate kuwa pamoja na kila mmoja, ukafunike barabara zote ambazo Mungu watoto wako watatumia, watasafiri, wanaosafiri, ee Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo, ili Baba utukufu wako na wema wako ukawa pamoja na kila mmoja kwenda na kufika nyumbani. Mungu salama, utukufu ukakurudia wewe. Mfalme, ukatufunike damuni mwako usiku wote, ukatuepushe na kila nia na mipango yote ya Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wote tuwe chini ya ulinzi wako wewe Mfalme. Tutakapokutana siku ya kesho ni kwa ajili ya kuendelea na mafundisho. Mungu, sifa na shukurani zikurudie wewe. Wanaosafiri kwenda mbali wafunike kwa damu yako, wanaosafiri hapa karibu, Mungu uwe pamoja nao. Mungu, hata na wale tunaobaki mahali hapo, Mfalme, ukazidi kuwa pamoja nasi tutakapokutana siku ya kesho, Baba, tukiwa chini ya ulinzi wako. Sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba na kuamini, amen.
Neema ya Bwana